Lipo jambo ambalo leo ukikutana na Mtanzania wa kawaida ukimuuliza wakala wa vipimo ni nini, hajui. Wakala wa vipimo ni nani, hamjui. Sasa yawezekana yako mawili. Hatujulikani kwa sababu tumeamua tusijulikane, kwa sababu tunatumia fursa ya kutokujulikana kwetu vibaya. Hilo mwenyekiti, naomba likaondoke. Naomba Watanzania wamjue wakala wa vipimo kwenye maisha yao, na watamjua wakala wa vipimo kwenye maisha yao ni kupitia bidhaa ambazo zina vipimo sahihi watakazozinunua. Matendo yetu yaseme, maneno yetu yaseme, na tuwaambie Watanzania sisi tupo kwa vitendo vyetu, wala si kwa maneno. Kwa sasa ilivyo, huwa anaulizwa wakala wa vipimo anapokutana tu mwananchi na bidhaa ambayo haiko na vipimo sahihi. Hilo ni tatizo kubwa. Niombe bodi hii ninayozindua leo, pamoja na mambo mengine ambayo mtakwenda kuyafanya na mengine ambayo nimeshayasema, mzingatie masuala yafuatayo katika utendaji kazi wenu. Moja, serikali yetu inatambua kazi kubwa inayofanywa na wakala wa vipimo katika kuhudumia wananchi, hasa katika kupambana na tatizo sugu ambalo kila linapoitwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kati ya maswali 20 atakayojibu Mheshimiwa Naibu Waziri wangu, zaidi ya nusu ya maswali hayo yanaongelea jambo la Lumbesa. Lumbesa inaonekana ni kakichaka kawahuni fulani hivi ambao wameamua kutuchezea. Wenye sheria ya vipimo ni sisi, wengine tuliwakasimu mamlaka. Kama wamefika sehemu wanatumia vibaya mamlaka hayo tuliyowakasimu sisi wasimamizi wa sheria, mwenyekiti, ni jukumu lako kutuletea mapendekezo ya kushughulikia jambo hili la Lumbesa lifike mwisho sasa.
Wakati unaongea nilikuwa naisikiliza ile tone ya sauti yako, ule msisitizo uliokuwa nao wakati unatupa majukumu ya kufanya katika bodi hii. Ile sauti ninaisikiaga pengine ukiwa bungeni kule ya msisitizo. Hotuba yako kwetu ilijaa msisitizo toka mwanzo mpaka mwisho unapomaliza hotuba yako. Mheshimiwa Waziri, nilichojifunza ni kwamba unakerwa sana na Lumbesa. Maana hiyo Lumbesa umeiongea karibu mara, nilikuwa natali pale, imefika karibu mara 5 au mara 6. Ukiongelea Lumbesa na jinsi gani ambavyo inakera wananchi, lakini inakera Watanzania wote kwa ujumla na inakukera sana wewe Mheshimiwa Waziri. Lakini kilichonifurahisha zaidi Mheshimiwa Waziri ni kujua watu wako, yani Watanzania kule chini wanapata shida kiasi gani. Mheshimiwa Waziri, umeongea mengi ambayo wajumbe na management tumeyachukua kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Waziri, naomba tukuhakikishie kwamba mimi na bodi yangu tutajipanga kwa kushirikiana na management kuangalia ni jinsi gani ya kutatua hizi changamoto zinazolalamikiwa na wananchi. Na Mheshimiwa Waziri, umesema kila bunge linapokuja issue ya Lumbesa inatajwa sana. Nafikiri management nzima imesikia, lakini vile vile wajumbe wa bodi wamesikia, tumesikia. Na Mheshimiwa Waziri, tutatumia weledi wetu, uwezo wetu tulionao katika kuhakikisha kwamba Changamoto hii inaisha kama ulivyoagiza.